Habari kama kawaida, uko na mimi Lady Mwansasu nikikuletea habari moto moto, nikikuletea waimbaji wa gospel mbalimbali waliofanya vizuri katika mziki wetu na wanaofanya huduma ya mziki. Na leo niko na Simon Mateka, tutataka kujua mambo mbalimbali ya mziki anayoyafanya yeye na pia maisha yake binafsi. Karibu Simon Mateka, tunatamani kukufahamu wewe ni nani na umeanza mziki lini?
Kwa majina naitwa Simon Mateka, ni mwimbaji pia wa nyimbo za Injili, lakini katika swala la kwamba nimeanza lini, nimeanzia tangia nilipomaliza kidato cha sita ndo nilikuwa nimeconcentrate zaidi, kwa sababu mwanzoni wakati niko online ilikuwa hakuna connection za sana, lakini nashukuru Mungu nilipofika kidato cha sita nikaona pale nina wito zaidi wa kwenda kumwimbia Mungu kupitia hizi nyimbo za Injili.
Natamani kujua zaidi kwamba umeanza, kabla ya kuanza mziki ulikuwa unafanya ishu gani kabla ya mziki?
Kwa nje ya mziki mimi ni mwanafunzi mpaka sasa hivi nasoma pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa hiyo bado sijamaliza masomo, naendelea.
Okay, na nimeliona jina lako inaitwa Simon Mateka. Unajua jina lako limenitishia kidogo, kwa ninatamani nilijue zaidi. Hilo ni jina lako la mziki au ipoje hiyo Mateka?
Mateka ni jina la ukoo kabisa, kama majina mengine tu, kama ilivyo labda Ishengoma sijui nani, na mimi Mateka ni jina langu kama majina mengine yetu.
Okay.
Yaani kama ulivyo wewe labda uitwe labda Rebecca Maboya, kwa hiyo Maboya sasa na Mateka.
Okay, ila pia natamani nijue pamoja na mziki na shule unawezaje kuvifanya pamoja hapo? Maana naona wengi, mtu mwingine anataka amalize kabisa shule ndo aingie kwenye mziki, lakini wewe tumeona bado uko chuo, si ndio?
Ndiyo.
Yes, tumeona bado uko chuo lakini bado pia unafanya mziki na umeshafanya audio. Wewe hapo inakuwaje kuwaje au unapataje nafasi ya kufanya vitu vyote viwili kwa wakati mmoja?
Labda hapo ningejibu kwa ufupi kwamba kitu kikubwa ambacho nakifanya ni kupangilia tu, yani kupangilia muda kwamba muda huu ni wa masomo. Sio kwamba masaa yote 24 nakuwa darasani nasoma, no. Sio kwamba masaa yote 24 nakuwa naimba, hapana. Napangilia kwamba muda huu nafanya kitu fulani, nikishamaliza nikiona sasa hivi niko free, nikiona sasa hivi sina kitu ambacho kinanibana nafanya kitu kinginecho. Kwa hiyo kitu kikubwa ni time management. Kupangilia tu muda.
Okay, mimi natamani umwambie mtazamaji mwanamuziki gani ambaye unampenda, unasema huyu kabla sijaanza muziki nilikuwa namsikiliza yani kila nilipokuwa nikimsikiliza nikawa najisikia baraka, yani nikawa najisikia vizuri, nikawa natamani na mimi nije kuwa kama yeye. Mwanamuziki gani?
Sasa hapo kwenye habari ya mwanamuziki gani nilikuwa namsikiliza au nampenda, kwa kifupi mimi napenda wanamuziki wote, nawapenda.
Ndio.
Yaani wote ambao wako tayari, ambao wameshavuka hatua moja kwenda nyingine nawapenda, lakini pia napenda kusikiliza kazi zao. Na kwa kifupi napenda kusikiliza kila mwanamuziki ambaye anatoa nyimbo ambazo zinafundisha, zinaelimisha, lakini zinafanya watu waweze kumjua Mungu kupitia yeye.
Natamani umwambie msikilizaji mwanamuziki wako mmoja ambaye unampenda, mmoja tu. Yaani mmoja yule ambaye unasema mimi nampenda mtu fulani, anaimba nyimbo yake hivi fulani naipenda na natamani nimjue huyu ni nani, tukitoa hao wengi sana.
Goodluck Gozbert.
Okay, nyimbo yake gani ambayo unaipenda unaweza akatupigia pia akapela?
Nazipenda nyingi sana.
Kama ipi moja wapo?
Nipe Kukumbuka.
Unaweza ukatufanyia akapela kidogo sehemu ambayo unaipenda kama kweli wewe unampenda huyo mtu. Natumaini utakuwa unaifahamu.
Ya, naifahamu vizuri tu.
Yes, ndio.
Naifahamu yote, kwa hiyo nitaimba tu mwanzoni kipande kidogo tu.
Yes, ndio.
Naamini watu watakuwa wanasikia. Hata nikiwa sina chakula isinifanye kusahau, mlinilisha nikasaza. Hata nikiwa sina mavazi isinifanye nikufuru na kusahau umeniweka hai. Ona wapo marafiki wanakosa kula na kuvaa, hawalalamiki, wanakushukuru tu. Mimi nilikupa nini Baba cha kunipa kibali kwa siku zilizofurahisha.
Okay. Basi sawa. Na pia tunatamani kujua nyimbo yako, utuimbie kidogo nyimbo yako hiyo audio ambayo umeifanya ili wasikilizaji wakapate kujua nyimbo yako na wakapate kuitambua vizuri kwamba wewe Simon Mateka ndio ulioifanya.
Labda kabla sijaimba nikwambie audio yenyewe moja wapo ambayo nimeimba ni Nasarenda, lakini pia nyingine inaitwa Mpaka Ushangae. Hii Nasarenda pia nimeitolea video, kwa hiyo ukienda tu kule ukiandika YouTube kwenye Simon Mateka unaipata hiyo nyimbo. Lakini labda niimbe hiyo nyimbo ya Nasarenda sababu ambayo ndo watu wengi wameonekana kubarikiwa nayo kwa asilimia kubwa sana. Alikamata pindo la Yesu akapona bure, alimulilia Mwokozi akaona bure. Alikamata pindo la Yesu akapona bure, Alikamata kamata kapona bure, alikamata kamata kapona bure. Basi kwa sababu hiyo nasarenda mbele zako. Nani angelijaribu kutembea kwenye uso wa maji? Si kwa majeshi silaha, si kwa nguvu mamlaka. Nani angelijaribu kupambana na nguvu zako Bwana? Nasarenda. Hiyo ndo nasarenda.
Okay, yes, ni ngoma nzuri sana kutoka kwa Simon Mateka na Sarenda. Mimi binafsi nimeipenda, nimependa hilo sebene na hisi ilikuwa pale kati, eh.
Shukrani.
Sisi ambao tunapenda kucheza sebene, yani tutakuwa tuko tuza hapa na Sarenda.
Yeah.
Yes, ni okay.
Yeah.
Basi iko vizuri sana.
Namna hiyo.
Natamani kupata kujua kitu gani ambacho wewe kinakusaidia sana kuwasikiliza waimbaji wa gospel wenzio. Kitu gani ambacho una gain?
Kupitia kusikiliza nyimbo za waimbaji wengineo wa Injili, napata vitu mbalimbali. Napata namna kwamba katika nyimbo yangu nipangilie namna gani, katika nyimbo yangu niweke kitu gani. Kitu kubwa ambacho nimejifunza kwamba ni ubunifu. Yaani mtu unaweza ukawa unajua kuimba vizuri sana, lakini kama hauna creativity au ubunifu, inakuwa ni changamoto sana watu kupokea kazi yako. Kwa hiyo kitu kubwa ambacho nimekinoti sana katika nyimbo nyingi ni ubunifu. Hata nyimbo zote ambazo zinakubalika kwa kiwango cha kimataifa ni ubunifu tu ambao unafanyika pale.
Okay, wewe unadhani kuimba gospel na kuimba sebene. Kwa nini umechagua labda kuimba sebene?
Ndo uwanja wangu wa mapambano ambao ndo nakuwa najiami sana Seven.
Okay, waimbaji wengi wa gospel wanakuwa na skendo mbaya na tunazisikia na zingine tunaziona. Wewe kwako unalichukuliaje mwimbaji wa gospel alikuwa na skendo mbaya?
Japo sijazipata skendo nyingi mbaya za waimbaji wa gospel, lakini sitaki nilizungumzie sana kwa sababu wao sio malaika. Kwa hiyo akipata skendo ni mwanadamu. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia sana. Ni mwanadamu kama wanadamu wengineo. Anapata skendo sawa ndio, lakini siwezi nikaichukulia ile skendo kwamba kwenye hasi yani, hapana. Mimi ninachotaka mimi kwamba kama ana skendo basi tuzidi kumwombea kwa Mungu aweze kubadilika. Cha msingi tuendelee kumuinua aweze kusonga mbele.
Okay, wewe ni mwimbaji gani wa gospel ambaye unahisi unatamani kufanya naye kazi? Mwimbaji gani?
Wengi tu natamani kufanya nao kazi.
Mmoja nataka nimjue.
Rose Muhando.
Nataka kufanya naye kazi.
Ndio.
Okay, jamani, Rose Muhando, Simon Mateka anatamani kufanya kazi na wewe. Natumaini ipo one day utafanya naye kazi, si ndio?
Yeah, bila shaka.
Pia tunaona vitu vingi sana ambavyo mnavifanya nyinyi waimbaji wa gospel, kwamba mnaenda makanisani, mnahudumu, mnaondoka. Hivi kile kitu umekichukuliaje kwamba nyinyi mnakuwa hammalizi ibada, mnafanya tu, mkimaliza, mkishaimba, mnaondoka? Kwa nini?
Sasa hapo siwezi nikazungumzia kwa urefu sana, lakini kitu kikubwa kwamba haimaanishi kwamba anapokuja pale kuhudumu, haimaanishi kwamba akiondoka kabla ya kuisha ibada kwamba amedharau ibada au la. Inawezekana kuna majukumu mengi ambayo yanamkabili pia, labda ana sehemu nyingi za kwenda kuhudumu, kwa hiyo inamlazimu aje pale, akimaliza atoke pale aende sehemu nyingine. Kwa hiyo sitaki nizungumzie sana, lakini naamini kwangu mimi hiko kitu kinaweza ikawa miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya mtu ambaye mwimbaji akialikwa sehemu asichelewe sana.
Okay, una mahusiano?
Hapana.
Kweli.
Ndio.
Tutakuwa tuna mjadala hapa wa kujua mahusiano ya nyinyi vijana walokole, lakini si hilo tu, bali tutakuwa pia na mjadala wa kulisema swala la kikuku. Wewe swala la mabinti kuvaa kikuku na lipo ndani ya Biblia, unalizungumziaje?
Swala la mabinti kuvaa kikuku sitaki nilizungumzie sana au siwezi nikalizungumzia kwa kiwango cha hali ya juu kafikia hatua labda ni mjaji mtu, lakini kama ni mwanamke kuvaa kikuku hilo siwezi kucomment sana. Labda kama angekuwa ni mvulana avae kikuku naweza nikasema kwamba kidogo ni uvunjifu wa maadili, lakini kama ni msichana sidhani kama ni kesi kubwa sana.
Okay, tunatamani kujua Simon Mateka unatokea kanisa gani, na mtu akihitaji nyimbo yako akupate wapi, na namba yako ya simu mtu aweze kuwasiliana na wewe kukusaidia chochote kile.
Aha, shukran sana. Mimi mchungaji wangu mlezi anaitwa Mchungaji Elia. Kanisa ambalo nasali ni TAG liko Chamazi, lakini pia kama anataka kuwasiliana na mimi basi namba yangu ni 0712230592. Lakini kwa nyimbo zangu kama anataka kwenda kusikiliza basi anaweza kaenda kwenye YouTube au anaweza akaenda kwenye media za kijamii akaenda kuandika pale jina la Simon Mateka Songi na Sarenda pale ataiona, ataenda kusikiliza audio, lakini pia kama anataka kuangalia video atakwenda kuitazama. Kwa ndio.
Okay, sawa, tulikuwa na Simon Mateka hapa MURED Online. Usisahau kusubscribe na kujua vipindi mbalimbali. Nina vipindi motomoto ambavyo nilitawajia hivi karibuni. Tutakuwa tuna mada kama hiyo, kuvaa kikuku. Je, Kwa mabinti au kwa wanawake, na imeandikwa kwenye Biblia kikuku kilikuwepo. Je, kwa sasa hivi tunalizungumzaje? Lakini si hilo tu, tutakuwa pia na mazungumzo au na mjadala wetu mkubwa ndani ya mahusiano. Vijana, inaruhusiwa kuwa na mahusiano au mahusiano ni dhambi? Tutayajua mambo mengi sana Murad. Usisahau kuwa na mimi na usisahau kunifuatilia mimi Lady Mwansasu. Bye bye.
Uso wa maji, si kwa majeshi silaha, si kwa nguvu mamlaka. Nani angelijaribu kupambana na nguvu zako Bwana? Na surrender kwako, kwako, kwako. Na surrender.